Kupata matokeo dhidi ya JKT. Ni moja ya timu ambayo kama tulivyozungumza jana kwenye press, tulijua watakuja watatusumbua the way walivyokuwa wanacheza kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, the way wanavyofanya build up kwenda katikati ya kiwanja na hata kwenda kwenye eneo la mwisho. Walitupa mtihani mkubwa kipindi cha kwanza, tukafanikiwa kupata goli hilo moja na tukaenda dressing room tukajaribu kuongea na wachezaji wa tuone vile wanavyocheza, tuwatoe, tuwalazimishe watoe kwenye mpira wao waliokuwa wanautaka, waje kwenye system of play ambao tunacheza sisi ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata. Tunarudi nyumbani tuende tukaendelea na mechi nyingine zijazo. So far tunashukuru kwamba ile target yetu ambayo tumekabidhiwa na management ya kumaliza kwenye top 4 bado tuko, hatuwezi kusema kwamba tujivunie kwamba tumemaliza, lakini tunajipongeza kwamba at least kuna sehemu ambayo tumefanya kazi so far mpaka hapo ambapo tumekuwa kwenye nafasi ambayo tuko nayo sasa hivi.
Kocha, licha ya kwamba mmepata ushindi wa mabao 2-1, lakini nafasi nyingi sana tumeshuhudia mkizipoteza. Nini ambacho mnakwenda kufanyia kazi kuhakikisha kwamba hampotezi nafasi kwa kiasi kikubwa kama ambavyo leo imetokea?
Timu yetu ina tatizo la kupoteza nafasi na tumelifanyia kazi sana kwenye kipindi hiki ambayo ligi ilikuwa imesimama, lakini ukiangalia timu haiwezi kuwa sawa siku zote. Ndio maana coaches tupo kila siku, hakuna timu iliyokamilika. Hata ninapozungumza leo Ronaldo yuko mazoezini, Messi yuko mazoezini, kila mtu yuko siku anafanya mazoezini, anafanya mazoezi. Otherwise mtu angeambiwa labda Messi pumzika, una medali zote, una makombe yote, unakuja mazoezini kufanya nini? Lakini anaenda mazoezi kwa sababu mpira ni mchezo ambao coaches lazima tufanye kazi kila siku. Kwa hiyo hata sisi hatuwezi kukata tamaa. Hii ni kazi ambayo tumechagua, lazima tuende kwenye eneo la kiwanja cha mazoezi tukafanye kazi zaidi, turekebishe makosa na mwisho wa siku kila mtu atimize majukumu yake kama mchezaji, na end of the day tukatimize majukumu ya timu yetu kwa umoja wetu. Asante sana.